Mama mboga na bodaboda jijini Kisumu hii leo wamenufaika na chama kimoja cha ushirika kilichotoa mafunzo ya bure ya mpango wa uwezeshaji na usimamizi wa fedha na vilevile ujuzi wa biashara ili kuwainua kiuchumi na kubadilisha maisha yao. Chama hicho kimewapa mikopo ya kirahisi bila usalama, na vikundi vya bodaboda pia vimenufaika na pikipiki za bure zitakazowawezesha na kuwezesha makundi hayo kujinufaisha na kujitegemea bila kukodi pikipiki na kulipa kila jioni.
Actually recognizing our very own chair in the house. He'll be talking to us shortly, together with our guests.
Branch manager hapo ibaki tu hivyo, sawa?
Transport, which we support a lot, mostly the boda bodas. We have the hospitality industry, working with restaurants that we are supporting. We have Mama Mbogas who are out there also. But you see, our most inspiration is to see these small and micro enterprises being able to stand and grow. We identified the need because across the world right now, the informal sector alone, there's a financing gap of almost $15.7 trillion. And the formal sector of the micro and small enterprises covers about $12.2 trillion. So that's about $27 trillion in terms of financing gap. So we know we can't cover all this, but we can play a role, at least even if it's just 1% of that market.
Of Afresa Sacco is something that is personally exciting to me. And it's exciting because of transformed lives. We're standing here right in front of a whole lot of motorbikes, and all of those are people and families and those that have important businesses.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa hizi za yanayojiri. Shukran sana kwa kutazama hadi tamati, ila nakusihi usibanduke ndani ya KTN, utakuwa unapata taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo hivi punde. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na kutakia mchana mwema.